TJ, ningekumalizia sababu limepewa kipaumbele na uzito wa kutosha.
Naam. Maliza. Naam.
La kwanza, serikali imeangalia kaona kuna hiyo process ya bunge, lakini serikali, kumbuka, serikali yaweza kuingiza vitu bila kulipa ushuru, vitu za kutumiwa na serikali hata bila ile finance bill kuwa imepitishwa, na ndio sababu ile mahindi ambayo ilikuwa imeagizwa na watu private business people, watu wa kibinafsi, wafanyabiashara, serikali ikachukua juhudi ya kusema haya mahindi yakifika, wacha tuyanunue kutoka kwa mwenye ameleta, iwe ni mali ya serikali ambayo haitalipiwa ushuru ikiwa ya serikali, kisha ipewe millers waweze kupunguza bei ya unga.
I need help.
Na ndio hapo sasa Wakenya wanatafuta suluhu, na suluhu ambalo latafutwa ni suluhu la miezi kadhaa kabla ya mahindi yetu ambayo yako mashambani iweze kuvunwa. Baada ya hiyo turudi kwa mambo ya ushuru ya kawaida. Na ukumbuka waziri hata mwezi uliopita akitangaza mambo ya kutoa ushuru alisema ni kwa muda wa miezi 4 mpaka nafikiri August ama September, wakati mahindi tunatarajia yatavunwa, sababu pia hatutaki kuumiza mkulima wa mahindi na yule wa miwa ambaye analima miwa na mahindi kule shambani, na akivuna tena tunaweza kuleta mahindi na sukari kutoka nje ambayo itakuwa bei chini kuliko mahindi ambayo tuko nayo hapa. Kwa hivyo suluhu la tafutwa, suluhu la kudumu. Nichukue tofauti kidogo na mwenzangu wa Anyoka na yale aliyosema. Nilimsikiza kinara wa chama chako Mheshimiwa Raila Odinga kwa runinga nyingine hapa nchini wiki iliyopita, na aliulizwa hilo hilo swali umemuuliza Anyoka, ya kuwa mmesema kwa siku 90 mtaweza kushusha bei ya vyakula. Akaulizwa mtashusha namna gani? Uangalie contradictions na hypocrisy ambayo mko nayo kwa NASA, sababu mwataka kuambia watu mambo ambayo yatawafurahisha. Kinara wa chama chako aliambia Wakenya ya kuwa sisi tutaweka subsidies kwa mbolea, kwa inputs. Nikauliza hawa watu kweli wanaamini mambo ya magic? Sababu unajua ukiweka subsidy na uweze kuweka kwa mbolea na kwa inputs, uweke kwa mbegu ya mahindi, uweke kwa fertilizer subsidy ambayo kama Raila hana habari na kama Anyoka huna habari, nikwambie hizo subsidy Jubilee ishapewa wakulima na